Mmoja kati ya wasanii ambao wanapoa sana kwa sasa Tanzania. Sidhani kama utakuwa una ubishi kama unatembelea page yake ya Instagram kama mtu mzima Deo Fashion ameshamtaja kwamba yeye ndio msanii anaongoza kwa kuvaa sasa hivi, na kama unavyomuona amevaa amepoa. Yuko na rafiki yake mwenyewe anasema fanyeje sasa, ameshasema brother, inakuaje?
Sana inakuwa aminia baba.
Kama kaa you good?
I'm good, thanks God.
Umependeza sana.
Ah, tunashukuru Mungu na si unajua tena life goes on. Yeah.
Nipe mishemishe za muziki ziko vipi sasa hivi? Nakuona uko busy sana na biashara kona pale 255 na vitu kama hivyo.
Ah, mishemishe za mziki hazijawahi acha kusimama. Mziki ni sehemu ya maisha yangu. Yaani mziki naishi nao kila kucha, nikiamka na mziki, nikilala ni sehemu ya maisha yangu. So kwa kama ni sehemu ya maisha yangu, basi kuna sehemu zingine lazima niendelee kufanya kama biashara, vitu vingine kwenye jamii, kushiriki katika jamii, vitu vingine tofauti kama ambavyo watu wengine wanafanya. So kwamba ukiwa ni msanii basi ufanye mziki tu basi mziki kila siku, no. Lazima nijumuike na wananchi na jamii nyingine, watu wanapataje hela kwenye jamii nyingine, mbinu wanazoishi kupata na hivyo na hivyo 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 ndo nahangaika nao, yeah.
Muziki wa sasa hivi Ice Boy, kwa sababu unaye msanii wa muda mrefu upo, umejionea mengi. Umekuwa na mambo mengi, kuna trending za views, kumekuwa kuna kiki, hali ambayo wasanii wenye vipaji sometimes kama wanakuwa hawaonekani sawa na meza na haya mambo. Unatafsiri vipi hili swala?
Ah, baba mimi namshukuru Mungu nipo kwenye mziki. Mimi siwezi nikasema ni msanii wa zamani. Sema mimi nipo kwenye game naangalia cycle ya mziki muda mrefu toka kabla sijaanza kuimba. Yaani stage yangu ya ukuaji wa kwenye game ni stage ambayo sina papara, sikuwa na haraka nikimbie kimbie ovyo. Nilikuwa naangalia toka hadi Instagram watu wanavyokuja na hizi YouTube zinavyopanda views sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuna muda mwingine naona huwaga inawanyima sana hope wasanii. Sio wadogo tu, hata wakubwa kibao ambao waga wanatoa kazi zao nzuri, zina mashiko mazuri, zinaelimisha, wameinvest kila kitu, lakini hawapati views wengi. Alafu unakuta kuna mtu mwingine akatoa dude lake tu la kawaida tu la ajabu, mwingine comedy anachekesha, kwa hiyo akipata views wengi kubwa au anaonekana hivyo. So ni kitu ambacho kinawashusha sana watu wengi kama unavyosema. So kwangu mimi naona so pambane tu, ndo yani ndo dunia inataka hivyo, sababu ukiangalia kitu kama YouTube ni kitu ambacho worldwide, dunia nzima inaishi hivyo, inafanya hivyo, na watu wanauza miziki yao humo na wanaweka na wanakuambia numbers don't lie. Sasa wewe utasemaje? So kama kijana inabidi upambane uende nao sawa. Mungu akibariki nao unapata hizo hizo wanazopata wao, na wenyewe si kama sisi tu.
Ice Boy, wapi kuna muingizia pesa kwa sasa kwenye upande wa mitindo, biashara, muziki?
Ah, mi bwana kote kote popote napopatikana mimi hela naidaka niko, ndio maana unakuta natega kila sehemu, natega kwenye mziki kama hapa nimetega kwenye mziki na invest hiyo ujue, na shoot video na lipa session za studio, umenisoma. Ah, kwenye biashara nako na invest, naweka hela, umenisoma. Kuja kwenye fashion nako na invest, na kwenye michongo mingine na invest. Mimi ni mtafutaji, mimi hustler, yani mimi nakula vyote, yani naangalia sehemu yote yenye hela nipo, yeah.
Kwako kuvaa ni kupendeza, kuvaa vitu vyenye gharama, kuvaa ni kupangilia nguo zile kama nyeusi nyeusi mpaka chini.
Mimi kwangu kuvaa ni kupendeza na kwenda na wakati pia. Alafu pia ni vile kuwa wewe unavyojisikia kwangu kuvaa. Yaani sijawahi kuonaga kuvaa labda ni kuvaa vitu vya rangi ya blue sijui nini au yellow au nini. Ni the way wewe unavyokuwa na jicho zuri la kuangalia nguo gani nipangilie na hii, hii niipangilie na hii, haijalishi gharama, haijalishi bei, haijalishi quality wala nini. Lakini si unajua tena unavyoenda sehemu za watu ambao ni wengi wameendelea, wanaenda na dunia inavyoenda. Kwa hiyo lazima uwe na saa nzuri ya hela nzuri, uwe na shati ambao yani kama ni material mazuri, lakini lazima uwe vitu umevipangilia. Kwa upande wangu siwezi kumcheka mtu kwa sababu kapendeza ila kavaa vitu vya hela ndogo. Kwa kuna mtu mwingine anaweza kavaa vitu vya mtumba tu, kofia ya mtumba, nini ya mtumba. Mimi ilifaa waga nampa hela ndogo tu, labda kwa mfano designer mdogo wangu nampa labda hata hela ya kawaida, labda bwana shika 200,000, nahitaji kwenda kwenye event. Kwa hiyo anakwambia bro, hii mimi nitahangaika itoshi. Haina gharama hizo, lakini nikienda kwenye event nakutana na watu wametumia labda zaidi ya milioni kuvaa, lakini hawajapendeza kama nilivyopendeza mimi. Umenisoma? Kwa hiyo ni akili tu ya mnachekecha vipi na ni aina gani ya mavazi unapenda na unataka uonekanaje. Yeah.
Juzi bana kulitokea vuguvugu la hapa na pale. Nikasema hii nikutana na Ice Boy naye nitamuuliza kuhusiana na Jux anaambiwa na Calisah kwamba hajui kuvaa, sijui uko nje sijui ya fashion na vitu kama hivyo. Wewe naye ni mtu wa style hiyo. Ile ulionaje na ulichukuliaje?
Ah, nilikuwa naona mitandaoni kwa siwezi hata kuingilia. Si unajua ni vitu vya watu wengine. Mimi niko na mambo yangu pia. Lakini Kwa upande mwingine mimi siwezi nikasema kwenye upande wa kuvaa umseme mtu. Umenisoma, kwa sababu ukiangalia mtu kama Jux ana vijana kibao ambao wana inspire hasa kwenye swala la uvaaji. Kuna watu kibao wakiamka wanavaa kama Jux kila siku, watapita kwenye peji yake waangalie Jux anavaa vitu vya aina gani. Pia kuna watu wanahangaikaga, kama unapita kwenye peji yangu waga na wapost kwenye story, kuna vijana kibao ambao wakiamkaga wanaangalia Ice Boy amevaa nini. Sasa hivi kuna singlet za aina ya umenisoma.
Mimi mwenyewe ni mmoja wapo kwa kweli.
Kwa hiyo wengine wanatafuta nguo za aina ile wanavaa. Unaona Jux hadi kaanzisha aina ya nguo zake nini African Boy. Kwa hiyo ina maana aliona vijana wengi wanapenda kuvaa kama anavyovaa yeye, naye ana inspire watu kwa upande wake. Umenisoma. Na ukiangalia kama hata nivaa na watu wa fashion washawahi kumtafuta wakafanya naye kazi, wakaangalia, walivutiwa na mitindo yake hivyo. So upande wake mimi siwezi kumjudge, ila mimi na mimi upande wangu nafanya for my best level bro. Umenisoma, waga nafanya vile ambavyo najisikia mimi. Hata mtu yoyote alo Ulaya, alo wapi, alo wapi, yani akiniangalia aone this guy is smart, this dude is kama wao, yani hivyo. Lakini sijaifanya nishindane eti na Mtanzania eti labda Calisah sio Jux sio na no. Waga nataka nikisimama nao na wenyewe waone mimi ni mtu wa tofauti na wao, yeah.
Ulitafsiri vipi I mean, yani tunyoshe maelezo zaidi, ulitafsiri vipi?
Niliona tu ni kama ni drama tu kwa upande wangu. Sikuzani kama ni watu walikuwa serious wanaongea. Nilikuwa naona kama ni drama, labda wanatafuta attention na vitu kama hivyo, lakini labda mnaweza mkamhoji mwenyewe Calisah kiupande wake tena vizuri mpate majibu. Yeah.
Kwako wewe?
Yeah, kwangu mimi niliona kama ni drama, niliona kama ni watu ambao yeah, nothing serious, kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wake kwenye sehemu yake. Yeah, kama anajua na watu wanapenda sana anavyovaa Jux, anajua watu wake kiasi gani wanapenda, Calisah naye anajua watu wanapenda kiasi gani anavyoonekana hivyo. Kwa kila mtu ahangaike na nafasi yake. Yeah.
Naona umekuja na baby mama. Nani?
Huyu ni mshikaji wangu anaitwa Brima.
Brima, Brima, mambo?
Poa, mambo.
Mzima?
Mzima kabisa.
Huyu nani rafiki yako?
Yeah, my friend.
Umeanza lini urafiki na Ice Boy kuja na wanawake kwenye interview?
She's my best friend, amenisindikiza. So unajua mwanangu, rafiki yangu alikuwa Basi sikiza nijibu mimi, wewe acha kutesa watu.
Basi ajibu yeye.
Tulikuwa tuko sehemu nimwambia nisindikize kwenye interview, so na kwa sababu na yeye ni mtu wa, ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye ana run vitu vyake kibao. Kwa hiyo sio mbaya yani kunisindikiza sehemu kama anapenda fashion.
Basi tuongee masuala ya kibiashara zaidi.